Wakati mwingine unaweza ukawa na burudani, lakini kile ambacho unakipenda zaidi kikawa ni burudani ambayo inakupendezesha zaidi. Kutokea Luanda, mnyama Simba ameweka kambani magoli matatu. Inaweza siwe story kwa sababu mnyama Simba kwenye michuano ya kimataifa ni jambo kubwa sana ambalo amelifanya, lakini mtaalamu MP Moses Phiri amekuwa miongoni mwa watu ambao wanaendelea kukinukisha na kukiwasha, akipachika kambani goli la pili kwa siku hii ya leo baada ya kazi nzuri ya mwamba Clatous Chota Chama. Ni mzee wa saluti. Tuko naye hapa pacha wake mzee wa saluti kutoka Lunyasi. Huyu ni shabiki, yule ni mchezaji. Wote wana kazi moja tu, kuhakikisha wanapigia saluti mnyama Simba Lunyasi na kufanya kile ambacho kinakuwa muhimu zaidi. Tuzungumze na mzee wa saluti. Karibu. Eh bwana, vipi? Uko sawa sawa?
Safi kabisa.
Bwana, leo nimeona mmefunga lakini hamjatia saluti.
Sawa sawa.
Nini shida?
Hatujatia saluti, hujaona?
Yaani sijaona kama jamaa amepiga saluti au mimi ndio sijaangalia vizuri.
Okay. Nilikuwa napiga mimi mwenyewe huku. Yaani kama Phiri kama hapigi basi wewe niangalie tu utaniona na mwaga.
Ah, yani wewe alikuachia leo.
Kwa hiyo nimepiga kwa niaba yake.
Umejisikiaje mwanangu? Mechi leo nzuri sofa, burudani kali, ushindi mnono kwako hii. Umeipokeaje?
Of course kwanza nimeipokea vema. Nadhani tunasema mission accomplished inakaribia katika yale malengo yetu makuu ya short term plan yanakaribia, na katika malengo yetu makuu yale mawili ambayo ni kuvuka kuingia kwanza group stage, alafu na ile 12 in da ambao tumebakiza tena, tumebakiza 9. Kwa hiyo alhamdulillah tunaweza tukasema tumefanikisha, na nadhani umeona boli limetembea kiasi chake, halijatembea sana ila kiasi chake, kwa sababu naona Idi Agosto ni yani naona kama wana mpira mzuri sana kuliko timu iliyopita Nyasa Big Bullet, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanakuja na actually hata angalia sana magoli yetu yalikuwa ni yale ya counter, imepigwa counter ya pap pap ya, ndio maana hata ukija ukiangalia katika nafasi tulizo create sio nyingi, ni aliyokosa Chama iliyomgonga ni mbili tu ambayo nani, ila wale wamekosa takriban nafasi kama 4 hivi kupitia kuna winga wao fulani hivi hatari sana ya.
Nakubali. Mfukuze. Mnyama si mbio mnyama.
Kwa hiyo alhamdulillah tumecheza vizuri na bado nakazia, kwa sababu ninavyosema bado nakazia, kuna game moja inaniumiza sana ili mpaka leo nikiikumbuka, kuna ile ya Jwaneng Galaxy
Mmeshinda mbili ugenini, mnakuja Tanzania mnaongoza moja, alafu wamba wanakuja wanafanya mambo.
ya. Kwa hiyo ndio maana hapo nasema tusi relax, kwa sababu it's not over until it's over, haijaisha hii. Yani kule kwamba tulikuwa tumeenda asilimia kubwa game za kimataifa huwaga ni asilimia mtu anapocheza ugenini huwa kidogo ana yani hafunguki, lakini naona kocha wangu kafanya jinsi ambavyo mimi ninavyo feel na nilivyokuwa nahitaji na nafikiri ameangalia tu ombi langu, amesikiliza kimoyoni, kwa sababu ka defense, lakini katika kudefense naye akaenda kushambulia yeah. Kwa hiyo na katika kushambulia alhamdulillah tumepata magoli kulingana na utulivu wa watu na uchezaji. Kingine ambacho kilichonifurahisha sana kuachana na Moses Phiri General kufunga, kilichonifurahisha sana ni Israel Mwenda kufunga. Unajua kwa sababu gani? Washabiki wamegawana katika sampuli tofauti tofauti. Kuna mchezaji anapokuwa under performance anakuwa kama anamtupia maneno, anamtupia maneno.
Wanazidi kumkandamiza.
Yeah, kwa hiyo yule bwana mdogo mechi ya KMC hakuperform ipasavyo. Basi ile game ili maneno watu walikuwa wanamtupia. Kwa hiyo tulivyoenda Nyasa Malawi Big Bullet tukawa tunamhamasisha, yani it can be done, play your part. Big Bullet Nyasa kule akacheza vizuri, kuja huku naona anaenda anaimarika, na alivyofunga goli zaidi kidogo sasa ile wale washabiki mandazi kidogo watatuliza, yeye watatulia. Kwa hiyo pia nimefurahi sana na kuona boli limetembea.
Kwa namna ambavyo mmecheza ugenini hii leo na mnarejea nyumbani sasa, kama mashabiki, hamu yenu kubwa ni kuona kipi ambacho kinapaswa kwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Nilikuwa nazungumza na baadhi nikwambia pengine ni wakati wa kwenda Simba kwenda kuonyesha boli na burudani kwa mashabiki, ama kwenda kuongeza nguvu zaidi wapate walau waingie kwenye hatua ya makundi kwa kishindo, kwamba wawe na magoli mengi.
Bahati mbaya zaidi katika hatua hizi za preliminary na first round, Huwa hawahesabu yale magoli magoli. Akili ya kocha yoyote sio kushinda tu, bali ni kufuzu. Bas, ukishafuzu wewe ndio utaonekana mjanja. Kwa hiyo mimi nahitaji zaidi ni fuzu. Iwe mwalimu apange kwa kudefense, kushambulia, goli moja, goli mbili, ili mradi tu mimi nifuzu niingie katika raundi nyingine. Ndio asilimia kubwa ya mechi kama hizi. Tofauti na zile mechi unaona kabisa hii imeisha. Katika mpira never say never in football matter, kwa sababu kwenye mpira dakika yoyote, saa yoyote, sekunde yoyote matokeo yanabadilika. Ndio maana nakazia zaidi tusidharau timu yoyote ambayo tunaona kabisa mbeleni tunaenda kukutana na kitu ambacho tunachokihitaji.
Bana, la mwisho nikupe nafasi ya kuzungumza na mashabiki wenzako wa Simba. 16 Oktoba mnarejea Lupaso, unawaambiaje?
Kwanza kabisa nawakaribisha sana hiyo game, tuje kwa wingi. Tukishakuja kwa wingi, ina maana kwanza nawaomba kwanza viongozi wangu wa timu yangu waandae mpango mzuri kwa ajili ya kuhamasisha game hii. Yaani hii game hii tujae zaidi ya Nkana, zaidi ya AS Vita kipindi hicho cha Ibenge ambaye jana aliyomlaza mtu na viatu. Tunaomba tujae, tufanye mambo ambayo yanayostahili. Pia katika timu yetu tuende nayo sambamba, tuwasupport wachezaji wetu na tusichoke kabisa kumsifia mtu ambaye, yani you have to appreciate of what people they are doing. Kwa mfano Mgunda sasa hivi wa moto. Kwa hiyo mimi naweza nikasema leta Mgunda, sio leta mzungu tena, leta Mgunda, Mgunda wa moto.
Mgunda anaunguza
Kwa hiyo tusapoti wachezaji, team, benchi la ufundi. Nadhani mnaona tunavyoelekea, tunacheza vizuri. Kwa hiyo ni si mashabiki waje kwa Mkapa sasa hivi tumnapoa jamani. Msituaibishe. Hiyo tarehe 16, yani ni mwendo wa Moses Phiri la kwanza tunapiga saluti moja, la pili mbili, ya tatu hivyo hivyo, yani tarehe 16 karibuni sana. Kwa hiyo kila kundi, kila rafiki, kila mtu amwambie mwenzake, yani kila mtu amwambie mwenzake, ndugu yangu, zima TV, twende kwa Mkapa, twende tukafuzu hatua ya makundi.
kwa kishindo.
Yes.
Bana, shukrani sana MZEE wa SALUTE. Mimi niwatakie burudani njema. Najua bado leo mnaweza msilale kwa sababu kwanza ni weekend, sasa hapo kesho ni nakumbushe tu kwamba leo ni weekend lakini kesho ni kazini.
Yes.
Kwa msije mkalabata mkasahau kwamba kesho mnatakiwa kuingia kazini bwana.
Yes, of course. Yeah.
Bwana MZEE wa SALUTE huyo kutokea wekundu wa Msimbazi Simba akifanya kama ambavyo anafanya General Moses Phiri. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Hii ni Ayoma TV. Salia nasi.